قُلْ مَنْ حَرَّمَ زِينَةَ اللَّهِ الَّتِي أَخْرَجَ لِعِبَادِهِ وَالطَّيِّبَاتِ مِنَ الرِّزْقِ ۚ قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا خَالِصَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ ۗ كَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ.
Sema, ni nani aliyeharimisha pambo la Mwenyezi Mungu alilowatolea waja wake na vilivyo vizuri katika riziki? Sema hivyo ni kwa walioamini katika uhai wa duniani, na siku ya kiyama vitakuwa vyao wao tu. Namna hivi tunazieleza ishara kwa watu wanaojua.
قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ وَالْإِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَأَن تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
Sema, Mola mlezi wangu ameharimisha mambo machafu ya dhahiri na ya siri, na dhambi na uasi bila ya haki, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na asichokiletea uthibitisho, na kumzulia Mwenyezi Mungu msiyoyajua.
وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ.
Na kila umma una muda wake. Utakapofika muda wao, basi hawatakawia hata saa moja, wala hawatatangulia.
يَا بَنِي آدَمَ إِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ رُسُلٌ مِّنكُمْ يَقُصُّونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِي فَمَنِ اتَّقَىٰ وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ.
Enyi wanadamu, watakapokufikieni mitume miongoni mwenu wakakuelezeni ishara zangu, basi watakao mcha Mungu na wakatengenea haitakuwa hofu kwao wala hawatahuzunika.
وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ ۖ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ.
Na wale watakaokanusha ishara zetu na wakazifanyia kiburi, hao ni watu wa motoni, humo watadumu.
فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ ۚ أُولَٰئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُم مِّنَ الْكِتَابِ حَتَّىٰ إِذَا جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا يَتَوَفَّوْنَهُمْ قَالُوا أَيْنَ مَا كُنتُمْ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ ۖ؟ قَالُوا ضَلُّوا عَنَّا وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ.
Basi ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayemzuilia Mwenyezi Mungu uongo au anayezikanusha ishara zake? Hao itawafikia sehemu yao walioandikiwa mpaka watakapowafikia wajumbe wetu kuwafisha. Watawaambia, wako wapi mliokuwa mkiwaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Watasema, wametupotea. Na watajishuhudia wenyewe kwamba walikuwa makafiri.
قَالَ ادْخُلُوا فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِكُم مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ فِي النَّارِ ۖ كُلَّمَا دَخَلَتْ أُمَّةٌ لَّعَنَتْ أُخْتَهَا حَتَّىٰ إِذَا ادَّارَكُوا فِيهَا جَمِيعًا قَالَتْ أُخْرَاهُمْ لِأُولَاهُمْ رَبَّنَا هَٰؤُلَاءِ أَضَلُّونَا فَآتِهِمْ عَذَابًا ضِعْفًا مِّنَ النَّارِ ۖ. قَالَ لِكُلٍّ ضِعْفٌ وَلَٰكِن لَّا تَعْلَمُونَ.
Mwenyezi Mungu atasema, ingieni motoni pamoja na umma zilizopita kabla yenu za majini na watu. Kila utakapoingia umma utawalaani wenzake, mpaka watakapokusanyika wote humo, wa mwisho wao watawasema wa mwanzo wao, Mola wetu mlezi, hawa ndio waliotupoteza, basi wape adhabu ya motoni maradufu. Atasema, itakuwa kwenu nyote marudufu, lakini nyinyi hamjui tu.
وَقَالَتْ أُولَاهُمْ لِأُخْرَاهُمْ فَمَا كَانَ لَكُمْ عَلَيْنَا مِن فَضْلٍ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْسِبُونَ.
Na wa mwanzo wao watawaambia wa mwisho wao, basi nyinyi pia hamkuwa na ubora kuliko sisi, basi onjeni adhabu kwa sababu ya mliokuwa mkiachuma.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe Muhammad, waambie kwa kuupinga ule uzushi wao kumzulia Mwenyezi Mungu juu ya kuhalalisha na kuharimisha. Nani aliyeharimisha pambo la Mwenyezi Mungu alilowaumba waja wake? Na nani aliyeharimisha riziki iliyo halali na nzuri? Waambie, hivi vitu vizuri ni neema inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Isingelifaa wastarehe navyo duniani ila wale walioamini, kwa sababu wao wanatimiza haki yao kwa shukrani na utiifu. Lakini rehma ya Mwenyezi Mungu ni kunjufu, imewakusanya pia makafiri na wahalifu katika dunia. Na siku ya kiyama neema hizi zitakuwa za waumini peke yao, wala hapana mwinginewe atashirikiana nao katika hayo. Na sisi tunazieleza aya, ishara zinazoonyesha hukumu kwa mpango huu ulio wazi, kwa ajili ya watu wanaofahamu kwamba hakika Mwenyezi Mungu peke yake, mwenye kumiliki kila kitu, ndiye mwenye uwezo wa kuhalalisha na kuharimisha. Ewe Muhammad, sema, hakika Mola wangu mlezi ameharimisha mambo yaliyozidi kwa ubaya, kama uzinzi, sawa sawa ukifanywa kwa siri au kwa dhahiri. Pia ameharimisha kila maasi ya namna yoyote na dhulma isiyo na njia ya haki. Na ameharimisha kumshirikisha na chochote kisichokuwa na hoja madhubuti au dalili ya kweli. Na pia kumzulia uongo subhanahu aliyetakasika katika kuhalalisha na kuharimisha na mingineyo. Na kila umma una ukomo wake maalum, na hapana uwezo wowote wa kupeleka mbele mwisho huo au kuakhirisha muda wake hata ukiwa mdogo vipi. Enyi wanadamu, wakikujieni mitume kutokana na hiyo jinsi yenu ya kibinadamu kukufikishieni ishara zangu zilizofunuliwa, nyinyi mnakuwa makundi mawili. Kwa wale wenye kuamini na wakatenda mema kwa usafi wa nia, hapana hofu, wala wao hawatahuzunika katika dunia yao na akhera yao. Na wale wanaozikanusha hizo ishara na wakapandwa na kiburi, wasizifuate wala wasiongoke kwazo, basi hao ni watu wa motoni. Humo wataadhibiwa daima milele katika adhabu. Hapana wakubwa wa dhulma kuliko hao wanaomzulia Mwenyezi Mungu uongo kwa kumnasibisha na mshirika na mwana na kuzua kuhalalisha na kuharimisha na mengineyo pasina hoja, au wanaokanusha aya, ishara za Mwenyezi Mungu zilizofunuliwa katika vitabu vyake na zinazoonekana katika ulimwengu wake. Hao wanapata hapa duniani sehemu ya aliyowaandikia Mwenyezi Mungu katika riski au uhai au adhabu, mpaka akiwajia malaika wa mauti kuzipokea roho zao. Hapo huwaambia kwa kuwasuta, iko wapi hiyo miungu yenu mliokuwa mkiabudu badala ya Mwenyezi Mungu ije kukukingeni na mauti? Nao wajibu, wametukataa, wametuacha na wametukimbia. Na wajishuhudie wenyewe wakikiri kuwa hakika walikuwa makafiri. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia hawa makafiri, ingieni motoni pamoja na kaumu nyingine za kikafiri miongoni mwa watu na majini waliokwisha kutangulieni. Kila umma ukiingia motoni huwalaani umma mwingine uliokufuru mfano wao na ambao waliwafanya ndiyo wa kuwafuata. Mpaka wakishaingia kwa kufuatana wote wakakusanyika, wale waliofuata watawashutumu wale waliokuwa waongozi kwa kusema, Ewe Mola wetu mlezi, hao walitupoteza tulipowafuata, kwa kuwa walitutangulia au kwa kuwa walikuwa ndio wakitutawala. Basi wakatugeuza kwenye njia ya haki tusifuate. Basi wao wape adhabu mara mbili, wabebe malipo ya uasi wao na uasi wetu. Mwenyezi Mungu atawajibu, kila mmoja wenu atapata adhabu mara mbili ambayo hapana atakayeepuka katika makundi yenu mawili. Wanaofuata watapata adhabu marudufu kwa ukafiri wao na upotovu wao na kufuata kwao bila ya kuzingatia na kufikiri. Na wale waliofuatwa watapata adhabu marudufu kwa ukafiri wao na upotovu, na pia kwa kuwakufurisha na kuwapotoa wengineo. Lakini nyinyi hamjui kiasi gani itakuwa adhabu ya kila mmoja wenu. Na hapa tena watasema wale waliofuatwa kuwaambia waliofuata, kutuiga kwenu sisi katika ukafiri na uasi hakukufanyeni nyinyi muwe bora kuliko sisi, hata mstahiki kupunguziwa adhabu. Basi Mwenyezi Mungu atawaambia wote, onjeni adhabu mliojiletea wenyewe kwa kuwa mlikuwa mkizua ukafiri na uasi.